Hamjambo, mimi naitwa Flavia Aiello kutoka Chuo Kikuu cha Napoli L'Orientale nchini Italy. Na mimi ni profesa, ni associate professor, nafundisha lugha pamoja na fasihi ya Kiswahili.
Mimi ni Roberto Gaudioso, chuo kikuu cha Bayreuth Ujerumani, lakini mimi ni Muitaliano na ni mtafiti wa fasihi wa Kiswahili na pia fasihi ya Kishona nchini Zimbabwe.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kueleza habari za Kiswahili kinavyofundishwa nchini Italy na pia hali yake kwetu. Tuseme kwamba lugha za Kiafrika kwa jumla hazifundishwi shuleni, lakini zinafundishwa chuoni na haswa Napoli, chuoni kwetu. Na sisi tunajitahidi kwa kweli kueneza Kiswahili, kukuza Kiswahili. Tunafanya shughuli nyingi, sio chuoni tu, lakini hata nje. Kwa mfano tunashiriki tamasha la fasihi, tunatafsiri vitabu vya fasihi ya Kiswahili na mengi mengine. Labda Roberto anaweza kuongeza kidogo.
Ya, ndio tuna wanafunzi kwa bahati mbaya siku hizi sio wengi sana kama kabla, lakini tutajaribu kutangaza zaidi na pia tunaanza kuangalia uhusiano kati wa Kiswahili na lugha nyingine za Kiafrika.
Sio wengi sana.
Kwa hiyo pia inaweza kusaidia, kwa mfano hata wageni wahamiaji ambao wapo Italy wanataka kusoma lugha nyingine za Kiafrika, yeah.
Vijana siku hizi wanapenda sana lugha za Kiasia. Sijui kama Tanzania ni vile vile, lakini nchini Italy vijana siku hizi kwa kweli wanavutiwa sana na lugha za Kiasia kama mfano Kijapani, Kikorea, Kichinese na kadhalika.
Kichina.
Kwa hiyo kwa kweli ni itabidi tushindane kidogo yani tutangaze zaidi Kiswahili na lugha za Kiafrika kwa jumla. Lakini sisi tupo.
Ndio. Lakini mfumo wa chuo kikuu cha Bayreuth na chuo kikuu cha Napoli ni tofauti, kwa sababu chuo kikuu cha Bayreuth wana lugha ya Kiswahili, unaweza kusoma lugha ya Kiswahili peke yake, na labda unaweza kuchagua kama somo kwa mwaka mmoja ama miwili.
Tofauti.
Napoli wakati unachagua masomo ya Kiswahili, unasoma Kiswahili kama lugha na fasihi ya Kiswahili na kwa miaka unaweza kusoma hata kwa miaka 5. Kwa hiyo kabisa unamaliza kama Dar es Salaam kidogo tuseme, unasoma Kiswahili kwa miaka 5, unafanya pia master ya Kiswahili hiyo.